Mzuri kwa ajili ya kutafakari na kutafuta uso wa Mungu. Basi kabla tujaendelea, wacha tuombe. Uliye Mungu mwema, mwaminifu na msaada wetu wa karibu, asante tena kwa ajili ya saa hii nyingine ambayo umetupa kibali cha kuikaribia na kuisogelea madhabahu yako. Si kwa uweza, si kwa nguvu, si kwa akili na si kwa ujasiri wetu, bali neema yako na uweza wako ndio unaotuwezesha, unaotustahilisha. Umetupa neema na kibali cha kuamshwa siku ya leo ili kuisogelea madhabahu yako, nasi tunakubariki mno kwa kuwa ni wewe mwaminifu uliye msaada wetu na Mungu wa kuaminika. Tuwezeshe tena kwa ukubwa, kwa kiwango cha neema yako kuweza kuikaribia madhabahu yako ambayo hatuikaribii kwa desturi, kwa haki na wala kwa matendo yetu, bali kwa damu ya mwana kondoo. Ikatusafishe, ikatuoshe, ikatukarabati na kututengeneza. Ni saa nyingine litukuze jina lako, mtukuze mwanao, nitumie kama chombo chako, na tunageuza mahali hapa kuwa madhabahu yako, na mahali popote msikilizaji wetu anapotufuatilia iwe ni madhabahu yako. Tuhudumie tena kwa upya, nasi tuko tayari kukusikiliza. Achilia ndani yetu roho ya utulivu na usikivu na uelewa, ili nguvu zako zile zitendazo kazi kupitia neno lako zikawe sehemu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Kwa wale ambao tumekuwa nao kwa mfululizo wa vipindi kadhaa, watakuwa wanajua kwamba kuna mahali tumeanza na kuna mahali tunaendelea napo, na nina uhakika kabisa kuna kitu ambacho Mungu ameendelea kusema na wewe. Tumekuwa na mwendelezo wa somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema jifunze kunyamaza. Hicho ndicho kichwa cha somo letu ambalo tumekuwa nalo. Toka tarehe 27 tumekuwa na break kadha wa kadha hapo katikati kwa sababu ya ratiba ama ya matukio kadha wa kadha, lakini tunamshukuru sana Mungu kwamba ameendelea kuwa mwaminifu kutupeleka hatua kwa hatua. Na wale tuliokuwa nao pamoja ile siku ya Jumatatu tuliligusia hili somo katika kipande kidogo, na nikatamani leo katika vipindi vyote viwili tuende nalo ili tusogee mbele kidogo. Kwa kwenye kipengele hiki cha kwanza cha shukurani na kipengele cha uponyaji tutaenda nalo somo hilo la jifunze kunyamaza, ili angalau tusogee mbele kidogo, kwa sababu tumekuwa tumesimama mahali pamoja kwa sababu ya mwingiliano wa vipindi, ratiba na matukio kadha wa kadha yanayoweza kutufanya tuailishe kuendelea na ule mtiririko wetu. Sasa kwa wale waliokuwepo siku ya Jumatatu, tulianza kuzungumza kwa habari ya kipengele kinachosema bahati mbaya sana watu wengi hatujui kuwa kunyamaza wakati unatakiwa kuongea, yani una nafasi kabisa, kuna mazingira na kuna sababu zinazoweza kukufanya uongee halafu ukanyamaza. Tukasema wengi tunadhani utaonekana hujui, unaonekana sio shujaa, unaonekana hujiamini, unaonekana kama mtu fulani vile usiyejua mambo na hususan kwa vijana. Yaani hata kama hujui wacheza mpira wa timu fulani unatamani uchangie, humjui mwanasiasa fulani unatamani ili tu uonekane na wewe unasema. Kiroho sio afya, sio nzuri. Na nikakwambia wakati kumbe ukinyamaza, tafsiri yake kiroho, na wale watu wanaoelewa wanajua kuna vitu navifanya. Na mimi nikakwambia kwamba unaponyamaza unatunza hadhi yako, unatunza heshima yako, unatunza utu wako na kuonekana ni mtu wa tofauti ama mtu wa kipekee. Kuna nyakati ukinyamaza watu wanaweza kujiuliza maswali mengi. Huyu anamaanisha nini? Huyu ameelewaje tunachozungumza? Huyu yuko upande gani? Unajua hayo maswali yote yanapokuwa yanaulizwa ndani ya mioyo ya watu, tayari hawakujui kwamba wewe ni mtu wa namna gani, kuliko ukajikuta umechangia halafu ukaongea vitu ambavyo watu wanakushangaa. Yani automatically wanakupa hadhi, heshima na utu wako. Na ndio maana kuna nyakati unapaswa kunyamaza. Nilikwambia kuna watu ambao unaweza ukakutana naye ndani ya dakika chache ameshajitambulisha yeye ni nani, anatoka wapi, amesoma mpaka wapi, anafanyia. Sikiliza, hiyo sio afya pia. Huyo unayemwambia unamjua, unamfahamu vizuri huyo mtu ambaye unamshirikisha hivyo vitu vyako kiasi hicho, sio sawa. Yaani usione kwamba wewe kufahamika, kujulikana ni nzuri.
Kuna mtu mwingine kama anajua vizuri kona hii, akishaona mtu wa namna hiyo anajua tayari huyo ni tatizo. Ni tatizo. Wengine kwenye daradara tu, yani ukishuka hapo kwenye daradara tayari una marafiki watano sita na mmebadilishana namba. Ndugu, huo wigo wa maadui unaojenga ni mkubwa sana, ni mkubwa kuliko maelezo. Jifunze kunyamaza. Na nikakwambia hii ni miongoni mwa kanuni muhimu sana kiroho. Ipi? Ya kunyamaza. Na bahati mbaya haijapewa nafasi, haijatumika kiwango cha kutosha kunyamaza. Na saa zingine hata wapendwa na sisi ni waongeaji kuliko maelezo. Yaani ukipewa dakika moja tu tayari umeongea na vitu ambavyo hujaulizwa. Kwa inawezekana kwa sababu hatujui nguvu zake, uwezo wake, utendaji kazi wake, hatujatumia kanuni hii ya kunyamaza kama msaada kwenye maisha yetu kiroho na maisha yetu ya kawaida kabisa. Na ni kwa sababu tu ya ugumu wa gharama yake ndio unaowafanya watu saa zingine washindwe. Yanaona kinyamaza inaonekana vile kama kijiwe kimepoa. Kijiwe siku hiyo hakijachangamka. Kumbe kwa watu wengine kunyamaza ni afya. Nilipojifunza hili somo imenisaidia sana, imenisaidia sana. Nitaongea mahala ambapo ndani yangu nimesukumwa, nimeelekezwa niongee. Na kuna nyakati hutasikia nikizungumza chochote. Kwa nini? Ninajua nguvu iliyoko ndani ya kunyamaza. Ninajua uwezo ulioko ndani ya kunyamaza. Na watu wengi kwa kule kuto kukubali kula gharama ya kunyamaza, wanaona kama vile watafedheheka na kuonekana kama vile hawajui mambo. Kwa wanaamua kuongea, na saa zingine anaongea vitu ambavyo havina maana. Na saa zingine hata kwenye daladala, mmekaa kwenye kikao, mko ofisini, mtu tu anaanzisha story, ili mradi tu anasema ngoja tuchangamshe kijiwe. Hatuchangamshi kijiwe kwa kuongea kila neno. Biblia inasemaje? Tutatoa hesabu kwa kila neno baya tunalolitamka, kila neno lisilokuwa na afya, lisilokuwa na staha, tutayatolea hesabu. Sasa nini maana ya kunyamaza? Nini maana ya kunyamaza? Tuligusia kwa sehemu, bado ninaendelea kutafiti na kutafuta maana nyingine za kunyamaza, lakini nilikuwa nazo hizi chache ambazo wenzetu wa kamusi wametupa. Anasema kunyamaza maana yake ni kukaa kimya. Kukaa kimya. Kunyamaza maana yake nyingine ni kutulia. Kwa hiyo mtu anaponyamaza manake anajipa utulivu. Na utulivu ni kitu muhimu sana. Nilikuwa ninafuatilia baadhi ya wanasayansi wengi sana waliogundua vitu vikubwa sana, walihitaji utulivu, kujitenga. Na watumishi ambao wanatumika na neema ya Mungu ni kubwa juu yao, uwe na uhakika kuna nyakati za utulivu wanazihitaji. Nikizungumza na watumishi hapa, natamani kuzungumza kitu. Miongoni mwa vitu vinavyoweza kuachilia mafunuo mapya kwenye utumishi wa kwako, maono, kupata masomo mapya, ni pamoja na kupata utulivu. Nizungumze kitu ambacho hautakipenda mtumishi. Usiwe bize kupita maelezo, utakosa kusikiliza maelekezo ya Mungu kwenye utumishi wako. Usiwe bize kupita namna ambayo inampa Mungu nafasi kuzungumza na wewe. Sikiliza, na ndio maana kwa namna ya baadhi ya watumishi huwa kunakuwa na muda wa likizo, kupumzika. Niliwahi kupata shida, nilikuwa napata mwaliko mahali fulani. Sasa nilikuwa na semina, nilikuwa na morning glory, wakati huo nilikuwa na semina jioni. Morning glory tulikuwa tunamaliza Ijumaa kama kawaida. Kwa hiyo Jumamosi nilikuwa na semina peke yake. Kwa hiyo nikaalikwa kwenye mkesha ile siku ya Ijumaa. Kaambia mpendwa, kwa kweli kwa namna ambavyo nimekuwa na ratiba na nilikuwa na mfululizo wa hizo ratiba karibia wiki mbili, nikasema mwili umechoka, ninahitaji kupumzika. Unajua aliniambia kitu kigumu sana. Kaambia mtumishi, unachoka kufanya kazi ya Mungu. Unaweza ukaliona kama ni neno la kiroho sana, lakini nilimwelewa. Sikiliza, hatuhitaji tu kutumika mfululizo. Unahitaji kuweka pause, kituo, kufanya tathmini, lakini pia kutunza afya yako, lakini kupata utulivu wa kumsikiliza Mungu. Unaweza ukajikuta vinginevyo unafundisha vitu vile vile kwa namna tofauti tofauti, unatofautisha kidogo. Kwa nini? Huna muda wa utulivu. Usione ni sawa kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu una huduma, kuanzia Januari mpaka Disemba una huduma, na ukasema hapa ninamtumikia Mungu. No, haijawa hivyo. Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo siku sita, siku ya saba akapumzika. Biblia ndivyo inavyosema, kupumzika. Tafsiri yake ni nini? Akatulia.
Sasa kunaweza kukawa na theolojia nyingi za tafsiri hiyo, lakini kwetu kama binadamu, usije ukadhani walioweka likizo za wanafunzi walikuwa wajinga, walioweka likizo za wafanyakazi walikuwa hawajui, walifahamu ya kwamba huyu mtu anahitaji muda wa kurefresh akili ya kwake, kupumzisha, lakini pia kuligeni upya nguvu ya kuweza kutumika. Vinginevyo unaweza ukashangaa unadondoka, wanakemea pepo, kumbe mtu amechoka. Na mwili ukichoka, akili haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo kunyamaza ni kukaa kimya, lakini tafsiri ya pili ndiyo niliyokuwa naitafuta, ni kupata utulivu, kuwa na mazingira ya utulivu, sio tu ya ukimya, lakini yale yanayoweza kukufanya mwili urelax na akili ipate nguvu mpya ya kuweza kufanya kile unachokifanya. Lakini mwenzetu, hawa watu wa kamusi wakaongeza tafsiri nyingine ya kukaa kimya, kunyamaza, wanasema ni kuwa makini na mwangalifu, hasa unapokuwa katikati ya watu. Kwa hizi tafsiri tatu zimebeba kile kitu ambacho tunatamani tukione: kukaa kimya, kutulia na kuwa makini na mwangalifu. Nikupe mambo kadhaa sasa haya ambayo tuliyataja Jumatatu, alafu nione ninasogeaje siku ya leo. Kumbuka, kunyamaza si ujinga bali ni hekima. Unakumbuka tulizungumza hivyo Jumatatu? Kunyamaza sio ujinga bali ni hekima. Umewahi kuwaza kwamba kumbe unaponyamaza sio ujinga? Kukaa kimya katikati ya watu wanaochangia na kuzungumza dakika nyingi wakati wewe unawasikiliza sio ujinga bali ni hekima. Umewahi kuwaza hicho kitu? Angalia kitabu cha Amosi, Amosi 5 ule mstari wa 13. Amosi 5:13. Ninazungumza na watu ambao wanasema, mtumishi, kwa kweli mimi siwezi kunyamaza. Na mimi natamani nikuambie kwa kweli unahitaji kujifunza kunyamaza. Unahitaji kujifunza kunyamaza, kufunga mdomo. Amosi 5:13, angalia kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Anasema kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya. Kwa hiyo kibibilia, unaponyamaza kimya wakati wenzako wanatamani useme, unajitambulisha kuwa mwenye busara. Anasema wakati huo kwa kuwa ni wakati mbaya. Kwa hiyo kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya. Nitaka uone hiyo sentensi. Mwenye busara hunyamaza kimya. Kwa hiyo kuna wakati busara inaweza ikakushauri kunyamaza mahala ambapo ulitakiwa uzungumze. Kwa hiyo anasema kumbuka, kunyamaza si ujinga. Watu wengi wanalitazama hilo kwa jicho baya. Anaona akinyamaza anaonekana ni mjinga, akinyamaza anaonekana vile kama hajui mambo, akinyamaza anaonekana vile no. Anasema mwenye busara atanyamaza. Tafsiri yake ni nini? Mwenye busara hujipa muda, moja, ili kutafakari; mbili, ili kujipanga; tatu, ili kuchambua mambo. Unaona, huwezi ukayapata hayo kama hujanyamaza. Na kwa tafsiri nyingine, mambo hayo, kutafakari, kujipanga na kuchambua mambo, kunashikamanishwa na kutulia, maana yake kujipa muda. Na ningekuongeza nikakwambia kwamba kunyamaza si kuonyesha unyonge, bali ni ujasiri na kujidhibiti na kujizuia. Kwa hiyo mtu yoyote anaponyamaza, moja, huhesabika na busara, lakini kwa busara hiyo ndiko kunakompa muda wa kutafakari, kujipanga na kuchambua mambo. Lakini kwa maana ya kiroho, unaponyamaza si unyonge, bali ni ujasiri na uwezo wa kujidhibiti na kujizuia. Yaani una kitu, una ajenda, una pointi, lakini unajizuia kuzungumza kwa sababu si wakati wake wa kuzungumza. Nilikwambia si wakati wote unapaswa kuzungumza. Angalia jambo la pili. Jambo la pili anasema kunyamaza ni kuonyesha nidhamu binafsi. Ni kuonyesha nidhamu binafsi. Watu wengi wanatazama habari za nidhamu kwenye kuvaa nguo ndefu, kwenye kuvaa nguo ndefu, kwenye kutembea kama vile unanyata. Wanadhani hiyo ndo nidhamu peke yake. No, hata kuzungumza kunatambulisha nidhamu yako binafsi. Na ndio maana ukitaka kujua kiwango chako cha nidhamu pamoja na vigezo vingine, angalia namna unavyoweza kunyamaza mahala ambapo wenzako walitegemea uzungumze. Hebu twende tuone kitabu cha Mwanzo 34.
34 mstari wa ngapi? Wa 5 ndio uliobeba hicho ninachotaka ukione. Angalia. Angalia, anasema hivi, Mwanzo 34 mstari wa 5. Basi Yakobo akasikia kwamba amembikiri Dina binti yake, na wanawe walikuwepo pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Kuna watu hawajadaka hiyo ajenda kwa sababu hawajui imetoka wapi. Ngoja nianzie mstari wa kwanza. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamwona, akamtoa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyo msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Shem akamwambia Hamori babaye, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu. Sasa angalia mstari wa 5. Basi Yakobo akasikia kwamba amembikiri Dina binti yake, na wanawe walikuwa pamoja naye na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Nilichotaka ukione ni hiki: Dina amebakwa. Yakobo amesikia hizo habari, amepata huo ujumbe. Angalia alichokifanya, ananyamaza kimya. Tafsiri yake ni nini? Tulitegemea Yakobo apaniki, tungetegemea Yakobo awe na ghadhabu, aghadhabike, ahamaki, awe na hasira. Amesikia taarifa mbaya za tendo baya lililofanyika kwa Dina ndugu yake, lakini angalia anachokifanya, akanyamaza. Tafsiri yake ni nini? Akatulia. Kiswahili cha ndani manake akajipa muda. Ngoja kabla sijaendelea nizungumze hiki kitu. Huwa unafanya nini unapokumbana na jambo linalokupandisha ama kughadhabisha na kukupa hasira? Huwa unafanyaje? Sema huwa ninajibu uso kwa uso. Huwa unakosea. Unafanyaje unaposikia habari mbaya za mumeo, habari mbaya za mkeo, habari mbaya za mtoto wako, habari mbaya za wazazi wako, habari mbaya za watu walio chini yako? Huwa unafanyaje? Sema ninamuita hapo hapo, silazi mtu, silazi zege. Unakosea. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna watu wanasema mimi silazi zege. Unakosea. Unapopata taarifa mbaya kuhusu kazi yako, kuhusu ajira, kuhusu biashara, kuhusu mambo kadha wa kadha unayofanya, huwa unafanyaje? Sema huwa nina panic, ninashindwa namna ya kujizuia. Unakosea. Yakobo amesikia habari za Dina, akanyamaza kimya. Kiswahili cha ndani, akatulia, akajipa muda, akajizuia. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ya kipande hiki cha pili, ningeweza kusema Yakobo akajionyesha nidhamu kwa lile tukio ambalo lingeweza kumfedhehesha, kumwondolea utu, kumwondolea hadhi ya kwake. Waza pamoja na mimi, kama Yakobo angeliact, angeamua kunyenyuka saa hiyo na kuingia kufanya matendo, kutukana, kupambana, kushindana, ninakwambia yamkini hii habari isingenoga kama inavyonoga leo. Kunyamaza ni kuonyesha nidhamu binafsi. Ukinyamaza manake unaonyesha uwezo wa kujidhibiti, kujizuia. Unaonyesha uwezo wa kujitawala. Si kila tukio lazima uonyeshe mwitikio wa kuhamaki, wa hasira na jaziba. Tumekuwa tukikosea mambo mengi sana kwa kufanya vitu vya namna hiyo. Yakobo anatufundisha kujizuia, kutulia, kunyamaza. Hebu nikuongeze sasa Mithali 11:12, tuone kutoka kwa Yakobo, tuone namna ambavyo Mithali naye anachotuambia. Mithali 11:12, tunaangalia habari za kujifunza kunyamaza na mambo muhimu yaliyoko ndani ya kunyamaza, gharama iliyoko ndani ya kunyamaza, lakini na faida iliyoko. 11:12, angalia 11:12, Biblia inasema hivi. Anasema 11:12, okay. Asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu. Angalia kitu kingine hicho. Mtu aliye na ufahamu, unganisha na lile la kule nyuma. Mtu aliye na hekima, ni kuongeza jambo lingine, mtu aliye na maarifa hunyamaza. Hunyamaza. Kiswahili kizuri, hutulia, hujipa muda, Hafungui kinywa haraka. Na hasa ningezungumza na wazazi, unaposikia taarifa mbaya za mwenzi wako, unaposikia taarifa mbaya za watoto wako, jifunze kuwa na hekima, kuwa na ufahamu kwa kunyamaza. Jipe muda, jipe utulivu, usifungue mdomo haraka. Kwa nini watu wengi wanagombana? Kwa nini ndoa nyingi hazina amani? Kwa nini wazazi wengi wamepishana na watoto? Kwa nini mabosi wengi wamevurugana na watu walio chini yao? Ni kukosekana jambo hili kwa watu wenye nafasi na mamlaka. Ningezungumza na viongozi pia, ningeweza kukushauri kwamba unapokuwa kiongozi, wewe ni mtu wa watu wengi. Kuna watu watakuletea taarifa mbaya, zingine ni kweli zina ubaya ndani yake, ni kweli zina ukakasi ndani yake, zingine ni kabisa mtu ameamua kuongeza na chumvi. Kwa kama kiongozi unapaswa pia kuwa na shule hii na taaluma hii ya kunyamaza. Sio kila taarifa unayoiona una react muda huo huo. Unaweza ukapunguza ile hadhi ya heshima ya kiti chako. Unapojua ni kiongozi, miongoni mwa vitu vinavyoweza kubeba hadhi yako, sifa yako, heshima yako ni pamoja na kunyamaza, kutulia kabla hujachukua maamuzi. Sio tu mtu anakuletea taarifa anaambia umesikia habari za fulani amesema 1 2 3, anaambia sasa hivi ninachukua mamlaka, ninamwadhibu, sasa hivi ninamhamisha kitengo, sasa hivi ninampeleka No, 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 hatuendi kwa namna hiyo. Biblia inasemaje? Mwenye ufahamu hunyamaza, mwenye hekima hunyamaza, mwenye uwezo wa kujizuia hunyamaza. Kwa maana ya hujipa muda, hutulia, lakini pia hufunga kinywa asitamke haraka. Unajua kuna mambo unaweza ukafanya haraka, yakishatoka huwezi kuyarudisha. Nilikuwa nasoma kitabu cha mtu fulani aliandika vitu vingi sana, lakini hiki nilikidaka. Akasema maneno magumu, maneno mabaya, maneno mazito ukiyatamka, iwe kwa bahati mbaya ama kwa kukusudia, baadaye ukaja kugundua ya kwamba ulichotamka sio kitu sahihi, ni ngumu kuyarudisha maneno yakawa sio maneno uliyotamka. Fikiri yale maneno, umemtukana mtu, umemfedhehesha mtu, umembambikizia mtu kitu ambacho hajafanya. Mkija kutulia, hata mkisameheana, yale maneno yatakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma saikolojia kidogo. Mwalimu wangu aliwahi kunifundisha habari hii, akasema kuna matukio ambayo hata mkisameheana hayafutiki. Nikupe mfano mbaya ambao si mzuri sana, lakini utakusaidia kukumbuka kwamba fikiri mtu amekubaka. Ukibakwa, hata kama ukimsamea aliyekubaka, huwezi ukalifuta lile tendo kwenye akili, ila litapungua maumivu kwa sababu umesamehe. Nisiende huko nisije nikashindwa kuchomoka. Jambo la tatu, anasema kunyamaza ni kuepusha ugomvi, hamaki na kufanya mambo kwa hasira. Kunyamaza. Kunyamaza kunabeba vitu vingi. Hapa tungekuwa tunataka kuyapa hayo mambo matatu jina lingine, tungesema sifa za kunyamaza, faida za kunyamaza, tungekutajia hayo mambo matatu. Sasa hili la tatu hatukujifunza Jumatatu, ndilo nilitamani niendelee nalo japokuwa muda wetu umekimbia sana. Anasema kunyamaza ni kuepusha ugomvi. Watu wengi wamegombana, wameingia kwenye ugomvi. Kwa nini? Mwenzake aliposema na yeye akajibu, mwenzake aliposema na yeye akapambana, mwenzake alipoingia kwenye mapambano na yeye akashikana naye mwilini. Waefeso 6 anasemaje? Vita vyetu 6:10-12 anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, hatupambani mwilini sisi. Ukipambana mwilini, nenda jeshini, nenda polisi. Huko ndiko ambako wamepewa mafunzo ya namna ya kupambana kwa namna hiyo, lakini sisi kwa imani tunapambana rohoni. Na ndo maana unapoambiwa neno gumu, neno zito, neno baya linaloumiza, unaponyamaza, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake unapunguza ile nguvu ya yule aliyekusudia baada ya kusema hayo maneno kwamba wewe ungeliact. Unaponyamaza kimya ni fimbo. Si kama umewahi kugundua, saa zingine hata kwenye kuigiza huwa wanaonyesha namna ambavyo mtu anaweza kaja ana hasira, ana jaziba, amekuja huku amehamaki, halafu anaongea kwa sauti kubwa kabisa, akashangaa wewe unamjibu kwa sauti ya chini, ghafla na yeye anaanza kuiga sauti yako ya chini taratibu.
Lakini akifika na wewe unaanza kupambana naye kwa sauti ya juu, hamwezi mkafikia jibu. Kwenye ndoa huwa tunafundishana jambo hili kwamba unapoona mwenzi wako amechukia, amehamaki, ana hasira, ana jaziba, anaongea saa zingine sauti ya juu, shusha sauti yako chini. Unaposhusha manake automatically atajiona kwamba yeye sauti yake iko juu, ataanza kushusha. Hili nimekuwa nikijifunza mahali pengi sana ninapowasikiliza watu ambao wana jazba, ama mtu mmoja anapokuwa na jazba na anamwendea mwingine mwenye hekima, mwenye maarifa, mwenye ufahamu, badala ya kujibizana kwa sauti za juu, anakwambia taratibu, tulia, shusha hasira, punguza jazba. Wakati fulani tulikuwa kwenye gari lilikuwa ni daradara, tukawa tumepita, kulikuwa na foleni kwenye barabara kubwa, kwa tukapita kwenye uchochoro ambao tukafika mahali barabara imebana, ni ndogo, ili kupishana lazima kuwe na nidhamu kati ya madereva wawili. Sasa gari yetu ilikuwa kubwa, ya mwenzetu ilikuwa ndogo. Sasa wakati anakuja yeye akataka kufuata haki ya kwake, anataka kukaa katikati ya barabara. Dereva wetu akamwambia, bwana, hii barabara ni nyembamba, tupishane hapa hapa kwa udogo huo huo, bana kidogo pembeni na mimi ni bana kidogo pembeni. Akamwambia, mimi ndo mwenye haki, ninafuata sheria, hii ni saiti ya kwangu. Wakabembeleza. Sasa dereva wetu akajikuta anapandisha hasira. Kwa nini? Anasema ninamwelekeza mtu kwamba tupishane, yeye anasema nyie mabasi mpite kule, huku ni barabara za mtaani, hamtakiwi kupita. Akaambia kule kuna foleni, huku nyuma nimebeba. Wakabishana, wakabishana. Akaja mbaba mmoja tena wa imani tofauti kabisa na waliokuwa nayo. Nilipenda sentensi aliyozungumza. Wanataka nikwambia alichoniambia, alichomwambia yule dereva, wale madereva. Akaambia mshindeni shetani. Umesikia hilo neno? Akasema mkianza kujibizana kwa hamaki na hasira, mtajikuta mnapoteza muda, mtajikuta mmefanya maamuzi mabaya. Halafu fikiri mmepishana hapo we, halafu baadaye mnakuja mnapishana, huyu anapita huyu anaenda, halafu ndani ulikuwa na amani, umepoteza amani. Kwa kuna nyakati za kumshinda shetani kwa kunyamaza. Mwambie jirani yako, jifunze kunyamaza. Mwenzi wako ana hasira, ana jaziba, ana kitu ambacho ana kinyongo, anakuja na sauti kubwa, shuka chini. Wanyakyusa hapo wana kanuni yao wanapowashauri mabinti wakati wanaenda kuolewa, anaambia ukiona mwenzi wako ana hasira, chukua maji weka mdomoni, usimeze, usiteme. Tafsiri yake nyamaza. Nikuulize swali hili, umewahi kunyamaza katikati ya hasira? Na inawezekana kweli ulikuwa umeonewa, haukufanya hicho kitu, uliweza kunyamaza? Sema sikuweza, na ndio maana mligombana. Sema sikuweza, na ndio maana mlishikana mieleka. Sema sikuweza, na ndio maana mliumizana. Kwa hiyo kunyamaza ni kuepusha ugomvi. Fikiri Yakobo aliposikia habari za Dina, angeingia kufanya maamuzi ya kuto kunyamaza. Uwe na uhakika angechukua upanga kwenda kumkatakata yule ndugu aliyefanya ujinga kwa binti yake. Kunyamaza ni kuepusha ugomvi, ni kuepusha hamaki, ni kufanya ama kujibu, kuepusha kufanya ama kujibu kwa hasira. Unapojibu, ngoja kwanza, unapojipa muda wa kujizuia, inasaidia moyo wako kupunguza, kuondoa, kutuliza hali ya hasira. Na Kiswahili kizuri ningekwambia usijibizane na mtu wakati una hasira. Usijibizane na mtu wakati una jazba. Usijibizane na mtu wakati una hamaki. Jifunze kupunguza, kutuliza jaziba, kuondoa, kutuliza hali ya hasira, ili unapojibu ujibu wakati hasira imeshuka na akili ina utulivu, ili uchuje kitu cha kumjibu aliyekukwaza. Kumbuka, palipo na hasira hapachagui jibu la kumjibu aliyekuumiza. Unaweza ukawa radhi kujibu chochote, saa zingine hata kama kinaumiza na baadaye kitaleta madhara. Jifunze kutuliza hasira, kutuliza moyo wako, jipe muda. Anasema kadiri muda unavyokwenda, wakati umenyamaza ulipotakiwa kusema, ndivyo kiwango na kiasi cha hasira kinapungua taratibu. Narudia hiyo sentence. Kadiri unavyojipa muda kunyamaza wakati kuna jambo limekukwaza, unapojipa muda ndivyo kiasi na kiwango cha hasira kinapungua taratibu.
Inapofika mahali umejiridhisha kwamba sasa hasira hii imetulia, nina uwezo wa kumjibu, nina uwezo wa kuzungumza, ndipo uanze kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu mazungumzo ya kiwango hicho yatawapeleka kufikia mahala ambapo mtafikia hatima iliyo njema, iliyo bora, inayoweza kuleta majibu ya kile mnachozungumza. Ngoja nizungumze hii itakusaidia. Watu wawili wakiwa na jazba na hasira, wanapojibizana, siku zote yale majibizano hayalengi kujenga, yanalenga kuumiza, kulipa kisasi, kujeruhi, kulalua moyo wa mtu mwingine. Hicho sicho tulichoumbiwa. Biblia inasemaje? Kisasi sio yetu, sio kazi yetu. Kisasi ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo ukishajua kwamba unafanya kazi ambayo sio ya kwako, hakikisha akili na moyo wako viko kwenye utulivu wa kujua ninachojibu ni nini na kinalenga kusaidia nini kutatua tatizo, sio kuongeza shida. Yaani mwenzako akikutukana na wewe ukatukana, tayari hapo hamsuluhishi, mnaongeza matatizo. Mwenzako akikutukana unamvamia mwilini, hamtatui, mnaongeza matatizo. Na ndio maana miongoni mwa dawa ya kuvuka hapo ni kunyamaza, kwa maana ya kutulia. Hata ukiamua kujibu, kufanya, kutekeleza, kuchukua hatua, utalifanya kama umejipa moyo, umejipa muda wa kunyamaza. Utalifanya ukiwa na moyo wa utulivu, ukiwa sawa, ukiwa unajitambua. Na mara zote moyo wako ukifika kwenye kiwango hicho cha kuzungumza, wakati umefika mahali hasira imepungua, ukaongea kwa utulivu, ukaongea wakati uko sawa, ukaongea wakati unajitambua, ninakuambia mtafikia suluhu badala ya kuishia kwenye ugomvi. Nizungumze neno hili. Kwa nini mmeachana kwenye ndoa? Angalia, inawezekana kuna mmoja hakukubali kujishusha, aliamua kupambana kwa maneno. Kwa nini umeachwa kwenye mahusiano? Inawezekana pamoja na sababu nyingine, mdomo ndio uliokuponza. Kwa nini wazazi wako walifika mahali wakakutimua nyumbani? Pamoja na sababu nyingine, inawezekana ni mdomo. Kwa nini ofisini ulifika mahali ukaachishwa kazi? Pamoja na sababu nyingine, kuna watu ni kwa sababu ya mdomo. Kwa nini ulishindwa kupata ajira? Inawezekana ulifika mahali hapo ukazungumza vitu ambavyo wala hukuulizwa. Watu walipokuwa wamekaa wakakuchuja, wakakutathmini, wakajua hufai kwenye nafasi ulionayo. Kuna nafasi za uongozi zinahitaji mtu mwenye hekima, mwenye uwezo wa kunyamaza katikati ya mazingira yanayoruhusu kusema. Unao huo uwezo, unayo hiyo taaluma, unayo hiyo nafasi. Na ndio maana nimekuambia jifunze kunyamaza. Sio kila wakati ni wakati wa kuzungumza. Nizungumze jambo la nne ambalo tutaenda nalo kwenye kipande cha pili. Oh Mungu nisaidie. Kunyamaza ni kuushinda ubinafsi. Umeisikia hiyo sentence? Kunyamaza ni kuushinda ubinafsi. Kwa nini kunyamaza ni kuushinda ubinafsi? Anasema unaponyamaza na kuwasikiliza wengine, maana yake ni kuwapa nafasi wengine, ama kuwasikiliza wengine, ama kutambua nafasi ya mtu mwingine. Sio jambo rahisi. Yaani tafsiri yake unajishusha ili kuwainua wenzako. Kwa ndo maana kama kiongozi, ninamshukuru Mungu, nadhani siku mbili tatu hizi nilikuwa na kiongozi mmoja, sitaki kutaja nafasi ya kwake. Akasema hivi, nimekuwa kiongozi, huu ni mwaka wangu wa 12. Nikamwambia hongera sana. Akaniambia miongoni mwa vitu vilivyonisaidia kwenye hii nafasi kuweza kufikia hiyo miaka ambayo ninaongoza watu wengi, nimejifunza kuwasikiliza watu zaidi kuliko kutumia maamuzi yangu ambayo si shirikishi kwa watu wengine. Nilipenda ile sentence. Viongozi wengi tumefeli hapo, kudhani kwa sababu wewe ni kiongozi unajua kila kitu. Sikiliza, kuwa kiongozi wewe manake unawakilisha wenzako. Ukitaka kujua kwamba hujui kila kitu, subiri ukiondoka, hiyo nafasi atapewa mwingine, na inawezekana ambaye wala hakuwahi kukaimu hata nafasi ya kwako. Sijui kama unaelewa ninachozungumza. Kuwa kiongozi manake ni mwakilishi wa wengine, haimaanishi walioko chini yako hawajui. Wamekupa wewe kuwa mwakilishi, usimame uwasemee kwa niaba yao. Lakini sasa kwenye hiyo nafasi usitumie vibaya kwa kudhani unajua kila kitu. Jifunze kunyamaza, wape nafasi na hao unaowaongoza waseme. Wanaweza wakakushauri vitu vizuri kuliko vile ambavyo wewe unafikiria. Bahati mbaya sana viongozi wengi hii taaluma imewashinda. Akiitisha kikao anataka kuongea yeye toka mwanzo mpaka mwisho, alafu anasema kikao kimeisha, tawanyikeni. Huo ni udikteta. Tunahitaji utaratibu, kanuni, mfumo shirikishi. Wasikilize hao walioko chini yako, Wana mawazo mazuri kuliko unavyodhania. Niliwahi kuongea na mwalimu mmoja, aliwahi kunipa kanuni moja ambayo sikuwahi kufikiri hata siku moja. Akasema, sikiliza mtumishi, sisi walimu tunapopokea wanafunzi wa chekechea hatuwapokei kana kwamba hawajui chochote, hata kama ndivyo tunavyopaswa kufanya. Lakini wale watoto wameishi na wazazi, kuna vitu wanavijua. Na ukitaka ujue wanajua, ile siku ya kwanza tu wameripoti, waulize chochote wanachokifahamu juu ya shule, watakutajia. Wengine watakuhesabia 1, 2 mpaka 5, wengine mpaka 10, wengine watakutajia A for apple na vinginevyo. Kwa nini? Kule nyumbani alikuwa anaishi na watu, kuna elimu aliyoipata. Kwa hiyo akija usije ukadhani hajui chochote. Kwa hiyo hata mtu wa nasari anajua kitu. Sembuse mtu wa darasa la kwanza mpaka la 7, sembuse mtu wa form 1 mpaka form 4, fikiri mtu wa form 6 mpaka form 5, fikiri mtu wa chuo. Halafu nafika mahali unasema mimi ndio kiongozi mwenye mamlaka, mimi ndiye baba, ninajua kila kitu. Hata hao watoto walioko chini yako wana vitu wanavyoweza kukushauri kama baba na mama. Wape muda wa kuwasikiliza, jifunze kunyamaza. Kwa tunapozungumza habari za kunyamaza, si tu kuepusha ghadhabu na hasira, no, tunazungumza habari pia ya kujifunza ili kuweza kupata maarifa mapya kutoka kwa watu walio chini yako. Usije ukadhani unajua kila kitu. Usije ukadhani wewe ndiyo mwisho. Usije ukadhani wewe ndiye unayefahamu kila kitu na walioko chini yako hakuna anayejua chochote. Ukiwa na taaluma ya kunyamaza na kusikiliza kutoka kwa watu wengine, utaboresha nafasi yako, utaboresha cheo chako, utapendwa na hao watu, lakini pia hadhi yako na thamani yako itakuwa kubwa. Walioko chini yako watajua tuna mtu ambaye si tu kwamba ni kiongozi, lakini pia anatambua uwepo wetu na nafasi zetu. Na ndio maana nimekuambia kusikiliza kuna kupa nidhamu binafsi, lakini pia kuna shinda ubinafsi kwako na kuwapa kutambua nafasi ya wenzako kwamba wanaweza, wanajua, wanaufahamu, wana kitu kipya kuliko navyodhania. Nikupe hizi shuhuda mbili ninapohitimisha kipengele cha kwanza. Tutarudi hapo, usiende mbali. Ziko hizi shuhuda mbili ambazo ninatamani niziachilie kwako, zitakusaidia. Mpiga kinanda mmoja wa kanisa moja alikuwa anapiga kinanda kwenye ibada, kuongoza liturujia pamoja na zile nyimbo za kwenye vitabu, na akawa amepiga muda mrefu. Sasa kwa sababu amepiga muda mrefu, akadhani hakuna anayejua isipokuwa yeye. Kwa akaanza kunyanyua mabega na kuanza kulinga, akaanza kusema unajua hii kazi bwana najitolea sana, muwe mnanifikiria, muwe mnanilipa. Akaanza kuwa na malalamiko na manunguniko na kupandisha mabega. Siku zingine aje wala asije, siku nyingine achelewe kuja ibada na vitu vinavyofanana na hivyo. Siku hiyo hakuja kabisa ibadani, mchungaji hana taarifa. Wanaingia kwenye ibada, hakuna mtu wa kinanda. Mchungaji alipofika madhabahuni akasema hatutaanza ibada, kuna kitu ninatamani tukiweke sawa. Akamwambia jamani, nauliza kama mtu wa kinanda yupo ama yuko nje. Hayupo. Akajaribu kumtafuta mtu, hebu mkampigie simu, simu haipatikani na muda wa ibada umefika. Angalia, mchungaji alisema neno hili, jamani, kama kuna mtu anaweza kupiga kinanda tunaomba tusaidie tuanze ibada. Akanyanyuka mama mmoja akasema, mchungaji, mimi naweza nikapiga. Akaenda akakaa kwenye kile kinanda akapiga vizuri kuliko yule alianza kumnyanyua mabega. Mchungaji akasema, siku zote ulikuwa wapi? Akasema, nilikuwepo, kwa sababu kulikuwepo na mtu aliyekuwa anapiga, sikutamani kuingilia kazi ya mwenzangu. Tafsiri yake ni nini? Alinyamaza, alitulia. Akasema, nani alikufundisha? Akasema, aliyenifundisha ni mume wangu, na mume wake alikuwepo. Akaambia mume wake huyu mama asimame. Akasimama. Akaambia, ndio uliyemfundisha huyu mama? Akaambia ndio. Akasema, kwa hiyo wewe unajua kuliko huyu mama? Akaambia ndio. Akasema, kwa hiyo tumepata watu wawili. Mchungaji akauliza swali lingine, akaambia jamani, wanaojua kupiga kinanda huku ndani wasimame. Wakasimama watu 6. Wakati huo yule mwenzangu na mimi mpandisha mabega muona kwamba ni yeye peke yake hayupo. Akasema basi Jumapili ijayo mama utapiga tena. Kwa hiyo wakajikuta wale watu wanawekeana zamu ya kupiga. Yule ndugu alipoona kwamba kuna watu wanapiga tena vizuri kuliko yeye, akakimbia kanisa. Kuna wakati Mungu akikupa neema ya kusimama mahali, usije ukadhani unajua kila kitu. Kuna watu wamenyamaza, wanajifunza kutoka kwako. Pale utakapokosea kufanya, watakapopata hiyo nafasi, ndipo utajua kwamba hujui. Kunyamaza ni kushinda ubinafsi kwenye maisha kwako. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako. Sante kwa uaminifu na wema wako. Sante kwa kipande hiki ulichotupa. Tupe tena neema tutakapoendelea tena kwa kipande cha pili. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Ndani yako ukisikia kutuma sadaka, namba yetu ya sadaka ni ile ile 0757 220 220, 0757 220 220. Tutarudi baada ya muda si mrefu.